Na katika wakati huu nikusalimie sana, nasema asante kuendelea kuchagua kuangalia matangazo haya ya moja kwa moja ambaye anakujia kutoka katika kituo chetu cha matangazo kilichoko eneo la Tabata jijini Dar es Salaam, na niko hapa na Irene Kilenga. Vipi?
Mambo safi kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Naona afya yako umepata nguvu baada ya 6 hours, unasema sio mchezo.
Nimepumzika pia vya kutosha baada ya masaa yale 6.
Naam, mtazamaji, matokeo yanaendelea kupatikana kutoka vituo mbalimbali vya kutangaza matokeo na wasimamizi wa uchaguzi katika majimbo mbalimbali wamekuwa wakiendelea kutoa matokeo hayo ambayo pia tutaendelea kukufahamisha. Kwa hakika vyama kama vyama vina wawakilishi wao katika maeneo hayo, lakini pia vyama vimekuwa na utaratibu na mitandao yake ya kuendelea kukusanya habari. Wakati huo tukiwa tunaarifiwa hivi punde pamekuwepo na hali ya taharuki katika visiwa vya Zanzibar muda punde tu baada ya aliyekuwa mgombea wa nafasi ya urais kupitia chama cha Wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad kuwa ametangaza rasmi matokeo ya chama hicho ambacho anasema wao kupitia mtandao wa chama waliweza kupata matokeo yote kupitia mawakala katika vyama hivyo na kuthibitisha matokeo rasmi ambayo yalibandikwa katika vituo mbalimbali vya kupiga kura huko visiwani Zanzibar. Na kwa hesabu ya kura ambazo wamezipata na matokeo ambayo ameyatoa, tayari ameamsha taharuki kwa baadhi ya wakazi katika maeneo mbalimbali ya viunga vya kisiwa cha Zanzibar, huku wengi sasa wakilazimika kubakia katika majumba yao na barabara kadha zikifungwa ili kuepusha namna yote ya ghasia ambayo inaweza kuhatarisha amani katika visiwa vya Zanzibar. Tutaungana baadaye na James Range aliyepo katika eneo la hoteli ya Bwawani ambako tume ya uchaguzi ya Zanzibar ZEC imeweka kambi yake ili kuendelea kuwaarifu wa Tanzania kwa kadiri ambavyo matokeo yatakavyokuwa yakiendelea kuripotiwa kutoka katika visiwa vya Zanzibar pamoja na Pemba, ili kuweza kujua hasa ni chama kipi kimepata ushindi katika jimbo lipi na ni mgombea yupi wa urais amepata alama ngapi za kura ili kuweza kumpa nafasi ya ushindi.
Ni hali ya taharuki hiyo ambapo wanasema katika baadhi ya maeneo imeweza kujitokeza huko visiwani Zanzibar. Na tukimtazama Maalim Seif ni mara yake ya 5 hii sasa kuingia katika kinyang'anyiro cha kuwania urais, ambapo alianza tangu mwaka 1995. Wakati huo Salmin Amour ndiye ambaye aliweza kupata nafasi na kuwa rais wa Zanzibar. Pengine wanahabari wetu ambao wako huko, James Range, wataweza kutueleza hasa ni nini ambacho kinaendelea, lakini kubwa ni kwamba wananchi wanatakiwa kuwa katika hali ya utulivu wakati haya yote yakitendeka, na kama tunavyoona hapa katika runinga yetu ni vyombo vya usalama vikiwa vinafanya doria katika baadhi ya maeneo ya Zanzibar, na tunaona baadhi ya wananchi wakiwa wamewekwa chini ya ulinzi. Nafikiri hii ni hali ya kuwa chini ya ulinzi ya haya.
Hizi ni picha za mapema ambazo zimerekodiwa kutoka katika baadhi ya mitaa ya katikati ya mji mkongwe, yakiwa yanaonyesha baadhi ya raia hao ambao wamedhibitiwa na dola ili kuhakikisha hakuna namna yoyote ya uvunjaji wa amani, lakini pia hakuna namna yoyote ya uchochezi wa vitendo ambavyo vinaweza vya ghasia ambavyo vinaweza kuhatarisha amani.
Kufuatia taharuki hiyo.
Utakumbuka katika visiwa vya Zanzibar katika chaguzi ambazo zimepita pamekuwa na baadhi ya vikundi vya wananchi kadhaa ambao wamekuwa wakihamasisha na kuhanikiza vurugu na ghasia katika maeneo kadhaa, na hivyo kusababisha hali ya taharuki ambayo licha tu ya kusababisha kusimama kwa shughuli nyingi za uzalishaji mali, lakini pia imechangia kuwapa wananchi wengi hali ya sintofahamu, huku wengi wao wakilazimika kusalia katika majumba yao na shughuli nyingi kusitishwa ili kuepuka kuingia katika mgogoro usiokuwa lazima. Njia hii imefungwa na njia nyinginezo pia zimefungwa sasa huko Zanzibar. Hii ni kuhakikisha hakuna namna yoyote ile ambayo inaweza kuwapa watu nafasi ya kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Hizi ni mbinu za kiusalama ambazo zinatumiwa pia na mataifa mengine nyakati kama hizi za chaguzi, ambako panapotokea taharuki kama hizi unakata mawasiliano ya njia moja kwenda njia nyingine ili kuhakikisha wananchi, hasa wale ambao pengine wana shauku tu ya kusababisha ghasia, hawawezi kupata nafasi ya kutoka katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa wale wananchi wa Zanzibar ambao wanatuangaza wakati huu, ni vyema tu kuendelea kusalia katika nyumba zao ili kuepusha namna yote ya kuweza kuingia katika makundi haya ambayo tayari yameanza kuamsha hamasa ya ghasia katika visiwa hivyo.
Na hilo nalolizungumza Yahya lina ukweli kwa asilimia nyingi sana, kwa maana ya kwamba Katika barabara ambako kunaonekana upande wa pili ndiko hasa kuliko na vurugu. Kiashiria cha kwanza kwa yule ambaye anapita njia na hana taarifa za kile kinachoendelea, akigundua kwamba pamefungwa, inakuwa inapunguza ile hatari ya kuweza kujikuta ameingia katika matatizo ya hapa na pale. Lakini Zanzibar kama Zanzibar, fujo hizi ambazo kuna vikundi umevizungumza hivi wakiwemo mbwa mwitu na wengine wengi wamekuwa wakiweka hali ambazo zinakuwa zinaonyesha uvunjifu wa amani, lakini kwa sasa kusalia nyumbani na kuweza kusikiliza maelekezo ambayo yanatolewa katika eneo hilo la Zanzibar ambalo limeonekana tayari kuwa katika hali hiyo ya sintofahamu ni jambo la msingi sana ambalo litaweza kufanya wanausalama nao kufanya kazi yao kwa uhakika.